Mnamo mwezi Machi, taifa lilipotangaza kisa cha kwanza cha Corona, serikali ilichukua hatua ya kufunga shule zote nchini ili kuwazuia wanafunzi kutangamana na kusambaza virusi hivyo.
Lakini hakuna yeyote ambaye angefahamu hatari ambayo ilikuwa inawakodolea macho wanafunzi wa kike majumbani.
Miezi kadhaa baada ya shule kufungwa, mimba za mapema zikaanza kuripotiwa na kuzua wasiwasi mkubwa.
Na huku baadhi ya wanafunzi wakitarajiwa kurejea shuleni siku ya Jumatatu, kuna wale ambao watasalia nyumbani wakilea mimba, huku wengine wakiwa tayari ni wazazi.
Huyu hapa Ben Kirui na kina cha taarifa hii.
Haikuchukua muda mrefu kabla ya visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi kuripotiwa baada ya kufungwa kwa shule kuzuia msambao wa virusi vya Corona. Ni hatua ambayo ilikuwa muhimu, lakini ambayo iliambatana na mabaya. Msichana huyu ambaye tutampa jina Kate kutoka mtaa wa mabanda wa Korogocho ana umri wa miaka 17. Kate ni miongoni mwa wale ambao hatarajii kurejea shuleni hivi karibuni.
Kama si COVID sahii life ingekuwa tu fine. Si hata life ingekuwa sasa hivi ngumu, vile sahii ni ngumu hivi. Singepatana naye juu sina time. Hata una mafikiria kufikiria, hey, sijui niko na mtu, sijui chali. Ukitoka shule 6 umepata hapo vyombo ni kuosha. Kabla umalize kuosha saa 1 ishafika. Kando wewe saa unaingia kwa vitabu, saa kuna ile time ati ya kuzurura huku na huku.
Aliyempachika mimba ni mkazi wa Dandora, mtaa ulioko karibu na Korogocho anakoishi. Kukaa nyumbani bila lolote la kufanya ulimpa fursa ya kwenda huko Dandora.
Nilikuwa naosha vyombo, nikasikia simu ikilia nikiwa nje, nikaenda nikapika. Akaniambia niende, nikamwambia mimi niko busy na plus sina fare. Akaniambia fare ndafanya nini, ndakutumia. Alinitumianga one chopa, one chwani yani. Nikaoga, nikajivaa, mimi nikatoka. Nikaenda, nikapata vyombo sijaoshwa, nikamwoshea, nguo nikamwoshea pia. Tukakaa the whole day. Hapo kitu 6 nikamwambia saa mimi nadai kurudi home. Saa hapo ndo saa kaanza story, sijui mimi nafanya nini, mimi nadai. Tulisumbuana kidogo by the way. Nikamwambia mimi saa hii hapana. Akaanza kuniambia sijui usiogope ball, tutalea, ndakuoa. Sasa najua ile akili ndogo, nikaingia box.
Kinachotia chumvi kwenye kidonda chake sio jamaa huyo kukataa majukumu ya kulea au hata kukubali makosa. Kinachomfanya kulia usiku kucha ni kuwa hana hakika kama atatimiza ndoto yake.
Dream yangu ilikuwanga kuwa lawyer. Sasa hii naona imefail na nimefika mwisho. Sasa sioni kama nitakuwa na hiyo dream tena. Maisha ya shule ilikuwa sasa hii naona nimetengwa, niko solo. Hadi sasa sometimes unafikiria hadi ujiue, hadi unajiuliza sasa mtu yeye akaa utampeleka wapi? Life unaona imekukalia ngumu, ile ngumu kabisa.
Kate ni mmoja tu kati ya wasichana wengine ambao wanajipata katika hali sawia. Katika mtaa huu wa mabanda wa Korogocho, mimba za mapema hasa kwa watoto wachanga si jambo geni, lakini idadi kubwa ambayo imeshuhudiwa wakati huu wa COVID-19 imeleta wasiwasi.
Shule inarudi na si eti shule itarudi na wale watu wote, ni form 4, grade 4 na standard 8. So tunaona wale wenye bado watabaki kwa nyumba ni wengi sana.
Mita kadhaa anakoishi Kate, Winnie, ambalo pia sio jina lake halisi, anakabiliwa na kibarua cha kumlea mwanawe wa miezi miwili. Mipango ya kurejea shuleni kukamilisha mwaka wake wa mwisho wa shule ya sekondari yamesambaratika.
Alikuwa ananipatia to 500 tuseme in a week. Sasa ndo nikaingia box nikasema acha niingie box ya uchali juu labda atanisatisfy na kenye mimi nataka. Akiniongelesha mbeleni alikuwa anasema yeye hataki kuniharibia maisha, anataka nimalize hiyo shule. Nikishamaliza shule tutaendelea na kenye tulikuwa tunafanya.
Simulizi yake ikifanana na ya msichana huyu mwingine wa kidato cha nne ambaye tutampa jina Joan.
Dream yangu ilikuwa kuwa nurse in future, lakini saa venye nilipata hii ball, saa naona hadi ni kama sitaendelea na masomo na sitaweza kuachieve hiyo dream yangu juu mtoto.
Kulingana na shirika moja lisilokuwa la kiserikali linalowasaidia wasichana kama Joan, Kate na Winnie, wasichana wengine 7 wanaoishi katika eneo hili wametungwa mimba wakati huu wa Corona, japo idadi hiyo huenda ikawa juu zaidi. Huku shule zikitarajiwa kuanza kufunguliwa siku ya Jumatatu, ni wazi kuwa madarasa kadhaa yatakosa wanafunzi wa kike ambao sasa wamegeuka wazazi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Bila shaka mtoto anasubiri kulea mtoto. Kisa cha kusikitisha, lakini imani kwamba kitabadilisha mwelekeo wa jamii siku za usoni kuthamini watoto.